Ni klabu ya Simba, lakini haikutosha kupata ushindi ama ushindi wa kwanza ambao bila shaka Simba walikuwa na uhitaji ili kubakisha heshima yao ya ukubwa wao kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Sare ya bao 1, matokeo fair kwa timu zote mbili, au unaweza kusema kwamba Simba Sports wamenyanyua game yao kwa kuwa walikuwa ugenini, lakini pia walikuwa pungufu kwa muda mrefu.
Simba walistahili kufungwa leo. Walipaswa kufungwa leo. Walipaswa kupoteza mchezo leo.
Ngoja kwanza twende taratibu kijana wangu. Nimeuliza hivi, mbona kama nimeuliza hivi, Simba kupata sare ya bao 1 wakiwa away wakicheza pungufu ni matokeo fair kwa timu zote mbili, au Simba wamenyanyua game yao tangu kuanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika?
Yes. No. For me, hii ni game ambayo Simba walipaswa kufungwa. Simba dhidi ya Atletico Rwanda. Ukiangalia, ukienda kwenye takwimu, ukiangalia kila kitu, Atletico walikuwa better team. Wametengeneza nafasi nyingi, wamekosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili pia wamekosa magoli mengi ambayo ni ya wazi by the way. Kama kuna mtu anakumbuka matukio mbalimbali kutokana na kazi ya Beni kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji ama Costinha, atakubaliana na mimi kwamba palikuwa pana nyakati nyingi sana ambazo Simba wangeweza kuconcede mabao kama sio jitihada binafsi za Rushine De Reuck kuweza kuzuia mipira ambayo kuna wakati hata Kasali ilikuwa ishampita. Kwa hiyo for me ilikuwa ni game ambayo kwa zaidi ya mara moja ama kwa zaidi ya jaribio moja la Atletico Petro Luanda, Simba alipaswa kupoteza huu mchezo. But na I think hiyo ni kubwa zaidi kwa Simba kwenye mchezo wa leo ni ukweli kwamba wamecheza pungufu kwa muda mrefu, lakini wamemanage kuondoka na alama, kwa maana ya kwamba kutokupoteza mchezo. Squad hii ambayo iko fragile kwa kile ambacho kinaendelea nje ya kiwanja, mvutano baina ya uongozi pamoja na wanachama, lazima kwa moja ama nyingine hatuwezi kukataa wachezaji linaoingia hilo swala pia. Kelele hizo pia zinawafikia. Kwa hiyo the fact kwamba timu imekwenda imeperform na ikaweza kuzalisha bao moja na kuondoka na sare jijini Rwanda, of course again dhidi ya timu ambayo kutokana na mabadiliko ya siku za hivi karibuni, maybe una expect ingekuwa hivyo, kwa maana kwamba maybe hii ndio game ambayo Simba walipaswa kufanya kitu, kwa sababu Petro Luanda, you remember wakati wanaanza kampeni msimu huu wa 25 26 walikuwa na kocha Francis Atiga ambaye ameondoka. Umeona leo aliyekuwa kocha msaidizi nyota zamani wa Angola na National Ahli Flavio Amado ndio alikuwa kwenye bench. Kwa hiyo mabadiliko haya pia kuna mafani na wenyewe amewashusha Petro Luanda. Kwa hiyo yes, walikuwa timu bora kiwanjani, lakini Simba nao kuna namna fulani mabadiliko ambayo yamefanyika upande wa pili kule kwenye benchi la ufundi, inawezekana leo yaliwapa edge. Lakini speaking of benchi la ufundi, for me, nampa pongezi Steve Barker kwa namna ambavyo ana manage timu yake. Ujue yes, Simba hawajashinda huu mchezo. Yes, Simba hawajatoa performance bora ambayo unaweza ukaitarajia like kwa mawazo ya kawaida ya Simba bora, lakini at the same time pia lini mara mwisho tumeiona Simba bora? Kwa hiyo yeye kuweza kuwaunganisha vijana kwenda na kupata alama moja away dhidi ya miongoni mwa timu bora barani Afrika, huwezi kuwakataa Petro Luanda kwenye hiyo argument. Lakini pia kwa ujumla wake, aina ya maamuzi aliyofanya across the game. By the way, Simba leo walianza na mtazamo ambao unazungumza kwamba mwalimu, hii ni game kama ambayo ameshakubali like kama anakamilisha tu ratiba, like ana protect some of the players ambao ni best kwake kwa ajili ya matumizi makubwa kwenye michezo ambayo ni ya muhimu zaidi. Simba leo unaweza kusema walianza na mtazamo mfano kama kikosi cha pili kwa jinsi ambavyo walianza. Mpanzu sio guaranteed starter kwa sasa mbele ya Anicet Oura kwa maoni yangu. Morris Abraham sio guaranteed starter kwa sasa mbele ya Libasse Gueye kwa maoni yangu. Chama, uzoefu wake na namna ambavyo anaifahamu Simba bora, anasalia kama undisputed kuweza kuanza, but kumaliza games no. Na unaweza kuona impact ambayo Ino Loemba alioleta kwenye mchezo, alishika kwenye bao la kusawazisha la Simba, yeye ndio alopoka mpira kwenye eneo la juu, yeye ndio alotoa pasi kwa Selemani Mwalimu, Mwalimu akatoa assist kwa Anicet Oura ambaye alipachika bao. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaondoka na positives kwa Simba, ni mchezo ambao unaondoka na negatives kwa Simba. Negatives, Simba hawakupaswa yani alama hii moja imekuwa ni jambo la bahati in my opinion. Walipaswa kupoteza huu mchezo kwa jinsi ambavyo walitawaliwa kwenye chances created, kwenye ball possession, kwenye namna ambavyo Petro Luanda alikuwa na run play kwenye box la kwanza, box la kati na box la mwisho. Creativity ya Beni. Beni ameondoka akiwa ni mchezaji ambaye amecheza nafasi nyingi zaidi kwenye huu mchezo. Costinha ameondoka akiwa ni mchezaji ambaye amedribble pass wachezaji wengi zaidi kwenye kiwanja. Kwa hiyo inakuonyesha ni kwa namna gani Simba walikuwa wana kazi ya kudefend leo hii kuliko kwenye eneo la kushambulia. Lakini positives for me ni katika management wise. Mara kadhaa nimekuwa nikimzungumzia Baka kama mwalimu ambaye anapaswa kupewa heshima kubwa kwa sababu ya CV yake. Mwalimu ambaye ana historia ya kufanya kazi kwenye jeshi la South Africa kabla hata hajaanza kujihusisha na masuala ya soka ile actively hivyo. Miaka 90 alikuwa sehemu ya jeshi la South Africa, jeshi la anga, na alikuwa mkufunzi wa marubani kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hata wakati anaondoka Stellenbosch watu walikuwa wanamuita baba, kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kuwa baba.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku you can understand ile idea yake ya ubaba. Leo mimi ni shabiki mkubwa wa Selemani, lakini sipendezwi na attitude yake kiwanjani.
Okay.
Mchezaji mvivu, lakini you could see leo kuna kitu kimeongezeka, which means mwalimu anazungumza vizuri na wachezaji. Kwa hiyo yeah, positives ni hizo.
Okay. Positive, okay. Kama umemsikia Ayubu, kama umemsikia Augustine Marusu, matokeo ya leo kwa Simba ni kama bahati kwa upande wao. Wewe unasemaje katika hili? Simba wamekuwa na bahati zaidi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Petro Atletico, ama kuna kitu ambacho kocha Steve Barker pamoja na wachezaji, yani kwa ujumla, inatupa picha nyingine ya Simba Sports kuelekea kumaliza msimu huu, hususan kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na mashindano hapa ndani nchini Tanzania?
Yes, kuna namna ambayo kama mchezo wa leo bahati imekuwa kwa upande wa Simba kwa sababu ukiangalia Petro wamepoteza nafasi nyingi sana za wazi za kufunga na namna ambavyo walikuwa wakicreate zile chances, mpaka kuna muda nilikuwa najiuliza why wachezaji wa Simba hawa defend wakiwa compact, wanaacha spaces sana, especially kwenye zile half space. Ninapozungumzia half space nazungumzia nafasi ya beki wa kati na beki wa pembeni, kale ka corridor, kale ka uchochoro. Wachezaji wengi wa Petro walikuwa wanafanya creativity kwenye yale maeneo, lakini ni namna gani ambavyo wachezaji wa Petro walivyokuwa wakipita around Simba, yani walikuwa wanapita pembezoni mwa mabeki wa pembeni wa Simba na kutengeneza nafasi nyingi. Walipiga V passes nyingi sana ambazo kama washambuliaji wao wangekuwa makini, Simba leo wangeweza kufungwa hata goli 5.
Eh?
Of course, yani Simba alikuwa anaondoka amefungwa goli 5.
Leo?
Lakini yes, umakini wa eneo la mwisho la wachezaji wa Petro Atletico ndio umepelekea Simba wakaweza kugain hiyo composure, wakagain momentum na hatimaye na wao wakaweza kuja kupata goli la kusawazisha. Kwa ndio maana anasema kwenye kipengele cha bahati, Simba walikuwa na bahati kubwa sana. Kama leo wasingekuwa na bahati hiyo, Petro kupoteza zile nafasi, tungekuwa tunazungumza mengine ambao Simba wamecheza michezo almost mitano ya klabu bingwa Afrika bila kupata ushindi hata moja, yani bila kupata ushindi. Lakini hii sare ambayo wameipata leo it's a big statement. Kuna namna ambavyo wachezaji wanaonekana once wakiendelea kucheza nao wengine, kuna kitu wanaweza kakitengeneza kwenye klabu ya Simba. Mfano Anicet Oura, Anicet Oura alivyoingia, pace, the way alivyo ana skills anapokuwa na mpira, the way anavyolazimisha mabeki kupoteza ile marking scheme yao, kwamba wote unajua kabisa mimi ni fullback na mkaba huyu ambaye anaingia sasa hivi, lakini movement wise ya Anicet Oura anakuja between the lines, anaenda deep, anaenda kwa muda mwingi anakuwa anamtoa kwenye lile eneo ambalo fullback anaweza kusema this is my place ambayo natakiwa kudefend. Kwa hiyo unapomdefend mchezaji ambaye hakai sehemu moja kidogo inakufrustrate. Hicho ndo ambacho Anicet Oura amekuja kuleta kwenye kikosi cha Simba. Hata goli ambalo amefunga, huyu ni winga, lakini anticipation aliyokuwa nayo kuhisi kabisa Simba wamefanya overloading upande wa kulia, huu mpira kwa namna yote utakuja upande wa kushoto. Alivyo ghost in, yani alipotokea kama mzimu kwenye mgongo wa beki wa kati ya timu ya Petro Atletico na kuweza kufinish, hiyo inakupa kwamba ni mchezaji ambaye anticipation, execution na namna ambavyo anaweza kuskani uwanja na kujua muda gani anatakiwa niwe wapi, ni uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nabishana, nilikuwa tunazungumzia kuhusiana na Elie Mpanzu kwamba ni winga ambaye ni machachari, ni winga ambaye anapenda tu kukimbia kimbia. Anticipation yake, uwezo wa kusoma muda huu natakiwa niende wapi nikafanye nini. Anicet Oura kwa dakika 20 alizocheza, 20 30, kuna impact kubwa ambayo ameweka kwenye kikosi cha Simba kuliko Elie Mpanzu aliyeanza. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao unaona kabisa
Kwa kifupi ni kwamba Anicet Oura ni winga hatari na si machachari, kama ambavyo kwa Mpanzu unaweza kusema kwamba ni mchezaji machachari na si hatari.
Of course kwa hiki ambacho of course kuna hii michezo miwili ambayo amecheza, kuna kitu ambacho unakiona huyu mchezaji once akiendelea kucheza na hawa wachezaji wakaelewana, wakaform ile cohesion in terms of movement, mtu kujua tu Anicet yuko sehemu gani, hii pasi nikipiga kwa sababu ana kasi anaweza akapita, ama kuna muda anakuja deep, ni mchezeshaje. Naamini once hizi patterns zikisha kuwa sawa, zikiweza kuform ile relationship ndani ya uwanja, naamini Simba atakuwa na timu nzuri sana, lakini bado uvumilivu unahitajika. Timu ya ushindani, timu ambayo inaweza kukupa consistency matokeo, haijengwi kwa usiku mmoja, haijengwi tu kwa mechi mbili. Kwa hiyo in terms of wale wachezaji wageni, yes, kuna kitu ambacho tumekiona. Hata Liemba ambaye aliingia, kuna namna ambayo unaona yes, the way alivyoenda kupokonya mpira, the way alivyoiruhusu Simba kuflow kwenda kufunga lile goli, ulikuwa unaona kabisa kuna mchezaji ambaye kuna kitu kama wakiendelea kucheza kuna kitu ambacho anaweza kuova. So far bahati imeibeba timu ya Simba leo ugenini.
Okay. Bwana, hii ni Sports Extra Cloudsfm, tunazungumza kimichezo. Bwana, hata kama Simba watashinda mechi ya mwisho, Simba ni hakika watamaliza mkiani mwa msimamo wa kundi. Ni upset kubwa sana kwa upande wa Simba, lakini ilishaonekana dhahiri shairi, sio surprise.
Ambao sio surprise. Sio surprise. Msimu wa Simba umekupo hivyo. Yaani msimu huu kama kuna shabiki wa Simba anaumizwa na matokeo ya Simba ya sasa, kwa mfano let's say in fact kwamba watamaliza mkiani msimu huu kwenye CAF Champions League, mimi nadhani kuna namna fulani yani like hajakuwa akiifuatilia Simba Sports. Hajakuwa akifuatilia Simba Sports yake ambao anaipenda. Simba kwa sasa cha muhimu na cha kukijengea ama kitu bora cha kuweza kukifahamu ni kwamba kuna ishara nyingi kwa sasa kwamba you have players there ambao unaweza ukawatumia kujenga mradi ujao.
Okay.
Ambao kama ukienda ukiimarisha vizuri dirisha kubwa lijalo, maybe unaweza walau ukacompete kwenye kikombe cha ndani kwa maana ya ligi kuu kwa msimu ujao. Ayubu alikuwa anamgusia Anicet. Libasse is another quality player. Ino Luemba anaingia leo, ni wale tens ambao wanakupa kile ambacho walikuwa wanakupa Yaya Toure, kama unakumbuka wakati yuko Man City.
Sahihi.
Ile physical flowing, ni mtu fulani ana umbile kubwa alafu anacheza namba 10, alafu ana brilliance ya namba 10 mfupi, mtu ambaye ana sharpness, ana receive with back to goal, na namna ambavyo ana attack half spaces. It tells you ni mtu ambaye with time akiendelea kuaminiwa na wakiendelea kutengeneza ile combination play sahihi baina yake na Anicet Oura kushoto, kulia Libasse Gueye, Simba wanaweza kuwa na exciting, very exciting wachezaji watatu wale wa nyuma ya mshambuliaji wa kusimama. Kwa hiyo ni swala la kuchukua muda na kuweza kujua unaongezea watu gani. Hapo kwenye kuongezea watu gani ni maeneo yani ni vitu vilivyo wazi sana kwa sasa. Simba wanapaswa kuimarisha rest defense yao. Simba sikumbuki kuiona Simba Sports ikiwa na rest defense mbovu kama ya msimu huu. Sikumbuki. Kwa maana ya kwamba Simba wakiwa hawana mpira, ile shape ambayo inabakia kuilinda timu ni dhaifu kuliko maelezo. Yaani kila nikifumba macho namuona Yusuf peke yake. Kila nikifumba macho namuona Yusuf peke yake.
No.
Maybe Nanangu alipokuwa fiti. Watu wanamsifia sana Rushine. Yes, right so. Lakini ni miongoni mwa wale watu ambao atasoma game, ataenda atafanya tackling and then hivyo yani. Lakini ukikutana na runners ambao wana sharpness kubwa, wanakuja muda wote, muda wote wanakimbia, wanakuja, wanakuja, wanakuja. Amekuwa ni beki ambaye pia ana struggle namna ya kudefend kwenye 1v1s against runners. Kwa hiyo kwenye mazingira ya rest defense ya Simba, namna ambavyo wanazuia timu yao ikiwa imepoteza mpira eneo la juu, alafu inashambuliwa kwenye counters, Kagoma peke yake ndio unamwona mtu ambaye anafanya kazi kwa usahihi mkubwa, and of course Wilson Nangu pia. Kwa hiyo for me, kuelekea kwenye dirisha kubwa lijalo, Simba wanapaswa kutafuta namna ya kuweza kuimarisha rest defense.
Okay.
Atafute mlinzi. Obviously tunajua Simba wanataka kucheza na more for wing back, kwa maana ya fullback ambao wanacheza juu sana. So maybe especially kwenye upande wa Kapombe na I believe wanapaswa kuwa na mtu mpya kule kwenye lile eneo.
Oh yeah.
Yaani nilitamani hata dirisha dogo ifanyike hivyo. Duchu for me is not enough.
Upande wa kushoto pia bado still I'm not convinced kwamba Mligo na Kibabage wanatosha.
Okay.
Japokuwa tunaendelea kila mtu anakuwa na mtazamo wake jinsi ambavyo wanavyowaza. I'm not sure based on namna ambavyo huu msimu umekuwa, ambao ni msimu wa kwanza, kama itakuwa ni guinea pig sahihi kwa Rushine De Reuck kusalia ndani ya Simba.
Okay.
So yeah.
Okay, sawa. Kipimo cha ubora ama kuimarika kwa Simba Sports, nadhani watu wataanza kuipimia kwenye dabi ya Kariakoo, itakuwa ni Machi mosi mwaka huu. Kwa namna ambavyo Simba wameanza kujijenga kupitia dirisha dogo, unaiona Simba iko tayari kuikabili Young Africans kwenye mchezo wa Machi mosi mwaka huu, kwa sababu mechi ya daraja la juu naamini ni mechi ambayo ya mwisho dhidi ya Petro de Luanda.
It's a derby. It's a derby. It's a derby. It's a derby. Kwa hiyo Kariakoo Derby na uzito wake lazima inakuwa na matarajio ambayo yanafanya wachezaji waamke kufanya kitu, kwa sababu tukumbuke Simba amepoteza Kariakoo Derby ngapi zilizopita?
6.
Almost 6. Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji wanakwenda kwenye ile game wakiwa na something to prove. Ile revenge factor wakati mwingine inaweza kumfanya Mligo akacheza kama Marcelo, inaweza kumfanya Duchu akacheza kama Dan Alves.
Eh?
Revenge factor ni kama Man United na Man City, Man United na Arsenal.
Yeah.
Watu wanakwenda pale like okay, sisi Man United hatujashinda hapa Emirates tangu 2021 sijui huko. Umeona? Au sijui tangu 2000 na ngapi. So ndio ni game ambayo unakuta Patrick Dorgu anakuwa Gareth Bale, mambo ya namna ndio watu wanamwimba siku hizi hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo those are the games ambazo hauwezi tu kudefine based on performance ya timu nzima kwa msimu mzima jinsi ambavyo umekuwa. So for me it's unpredictable, lakini still nitakuwa muongo kuliko watu wote duniani kama sio hapa nafasi kubwa ya Young Africans kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Yanga wanaingia wakiwa na advantage kwenye kila kitu. Nje ya kiwanja wako settled, uongozi uko direct, miundombinu unasikia kuna projects za kiwanja zinakuja. Wako settled kwenye vitu vingi sana. Palikuwa pana penyenye za hapa na pale, like why GSM anapewa zabuni ya kujenga kiwanja, but mimi namshangaa mtu ambaye anashangaa right now, kwa sababu tangu GSM amekuja mwaka 2022 he's literally been learning Young Africans. Japokuwa kwa sababu mwenyekiti ni Hersi, I mean rais wa klabu ni Hersi, yes, lakini still nani amekuwa ni financier mkubwa wa GSM? Yani I mean wa Young Africans kwa maana ya mtu mmoja. Umeona, ukiachana na wale like budget ya Yanga kwa mfano labda bilioni 28, kuna udhamini unakuja, lakini mtu mmoja anatia mzigo mwingi. Of course amekuwa GSM kupitia dhamini mbalimbali. Kwa hiyo kushangaa yeye kushinda zabuni ni jambo ambalo linastusha kidogo. So wako na better environment kwenye nje ya kiwanja, lakini pia ndani ya kiwanja the players that wako nao, kuongeza quality for me ya mtu kama Mohamed Damaro, that was a steal. Kwa maana afu cha ajabu ni kwamba ni mchezaji ambaye sikuwahi kumpa heshima kubwa akiwa Singida Black Stars, ila anani prove wrong tangu amekwenda Yanga, kuna daraja amelipandisha, namna ambavyo anawaruhusu watu wa juu kushambulia kwa uhuru akijua kwamba kuna mtu anatulinda anaweza kutukabia muda wote. Ni kama impact alionao Kagoma ndani ya Simba. It's very much the same anachokifanya Damaro. Lakini pia Allan Okello ni mtu ambaye you can imagine yeye dhidi ya Kibabage ama Mligo is a nightmare kudefend, is a nightmare namna ya kuzuia.
Eh?
Yaani kama unazungumza mpira, achilia mbali kwamba sikio mchezaji atamkaje na like itakuwaje, ndo masuala ya dabi. Ukiweka profiles mbili, Mligo dhidi ya Allan Okello, ni game, yani it's a tough game kwa maana ya kwamba sio mismatch, ila ni kwa namna fulani Okello kidogo ana quality ambayo you can see atamsumbua sana, kwa sababu if somebody anaweza kumexpose kila muda Ahmed Koka wa Al Ahly, why not asimexpose Mligo?
Mismatch au? Mzani unakuwa.
Ama upande opposite, kama Diarra anaweza kumexpose, and we have to expect to accept, tukubali.